Tusitafute pesa tukasahau malezi, watoto wakaangamia. Tutafute pesa huku zile pesa ziwasaidie kujenga maisha yao yaliyo bora. Watoto wetu sasa hivi wanalawitiwa. Mnajua hamjui? Watoto wetu wanabakwa. Kwa sababu ya nini? Sisi wazazi tumejisahau sehemu. Hebu turudi kwenye nafasi zetu kama walezi. Sisi ndio tunaotegemewa kama kioo cha jamii na familia. Mama Samia leo yuko pale kwa sababu aliandaliwa. Viongozi wote hapa wapo kwa sababu waliandaliwa. Daktari yupo kwa sababu alilelewa, akapewa malezi mazuri, akapewa elimu. Ndio maana leo yupo kuwahudumia Wanalupembe. Asingeandaliwa, asingekuwepo hapa. Hivyo wamama, naomba tujitahidi kuandaa lishe bora kwa ajili ya watoto wetu. Tuna vitu vingi vya asili. Tukae na watoto wetu kujifunza nini kimejiri huko shuleni, nini kimejiri wakati wanarudi. Watoto wetu wana michezo michafu kwa sababu sisi wamama tumejisahau. Watoto wanalawitiana, na hayo yote ukiuliza wanayapata wapi? Nyumbani. Tukacheze mchezo wa baba na mama. Uongo kweli? Jamani, ile michezo ya baba na mama inatakiwa kuchezwa, lakini ina sehemu maalum. Watoto wetu wasijifunze. Wewe unafikiri mtoto anajuaje kwamba kuna mchezo wa baba na mama? Anajuaje? Ujue kwamba kuna sehemu wazazi tumepotoka. Tumepotoka kabisa. Hatuko serious. Ile michezo inafanyika faragha, lakini cha ajabu sasa hivi watu wanafanya ovyo ovyo. Wakati mwingine tunaenda vilabuni tunakunywa, tukirudi huko umepata linyanya mkala, mnaangushana hapo, watoto wanaona. Jamani, tunaharibu hiki kizazi, tunakipeleka wapi? Wazazi wetu wangefanya hivyo, sisi tungefika hapa? Sasa hivi kuna maradhi haya ya ukimwi. Mtoto umemzaa mzima, lakini baada ya muda mfupi unaona huyu mtoto ana maambukizi. Mzazi anaitwa akapime, mzazi anaonekana negative, baba negative, mama negative, lakini mtoto ana maradhi. Mnaanza kujiuliza amepata wapi? Unaona? Kumbe kwenye michezo ya kibaba baba huko. Lakini ukikaa na mtoto ukamuuliza nini kimejiri shuleni, atakwambia. Leo ulikuwa unacheza na nani? Atakwambia. Lakini sisi tumetingwa. Kuna kesi hizo nyingi tu za kuhusu ubakaji, lakini tunazifumbia ndani huko. Uongo kweli?
Kweli.
Na watoto wanaishi na maambukizi. Na kwa sababu ya hizi dawa tunazotumia sasa hivi huwezi kugundua. Jamani, wamama tupo?
Tupo.
Watoto wanabakana, wanaambukizana wao kwa wao. Hili tumelishuhudia, tumeona watoto wanaangushana shuleni saa 4. Mimi ni mwalimu, saa 4 vitoto vya awali vinaangushana. Anampiga ngwala mwenzake, anaanguka chini, anavua suruali, anampandia juu. Wanawake ndio tunaosimama kwenye malezi. Hata wanaume ni watoto wetu wa kwanza.
Amina, ndo
Uongo kweli? Mwanaume akitoka akiwa mchafu, anayesemwa ni mama. Uongo kweli?
ni kweli,
Mtoto akiwa mchafu, anayesemwa ni mama.
ni kweli,
Huwezi kuona baba hata siku moja anasemwa kwamba watoto wale ni wachafu. Anayetukanwa ni mama.
kweli kabisa.
Manake tutambue nafasi yetu katika jamii. Mama ni kioo.
Amina.
Kila mahali utakapoenda, mama ni kioo. Mume wako akitoka mchafu, mama. Lakini we mama ukitoka mchafu, baba halaumiwi. Mwanamke unaambiwa wewe ndio mzembe. Uongo kweli?
Kweli.
Tusimame kwenye malezi ya watoto wetu, tuwalee watoto wetu wakubwa ambao watoto wa mama mkwe wetu, si ndio?
Ndio.
Tuwalee. Na pia tusisahau kulea hao watoto ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu kama zawadi. Hatuna zawadi nyingine nzuri kubwa tamu kama watoto.
Ni zawadi ya pekee mno. Hivyo ni jukumu letu kama akina mama kwa nafasi yetu kusimamia malezi ya hao watoto, kusimamia ukuaji kuanzia inapokuwa mimba mpaka anapokuwa mtu mzima. Tukishindwa kujenga misingi ya hao watoto, mwisho wa siku tutakuwa na majambazi, hatutakuwa na kizazi chenye tija. Tunatakiwa tuandae kizazi kitakachokubalika katika jamii. Mimi leo nasimama hapa kwa sababu mama alinilea. Mama Afua leo yuko hapa kwa sababu mamake alimwandaa. Mwenyekiti yuko hapa kwa sababu mama alimwandaa.
Jiepushe, ndio maana saa hizi kuna BP nyingi sana wanawake wenzangu.
Tunakufa kwa ajili ya mawazo.
Simeona BP nyingi, tutakufa wenzetu wataendelea kuishi.
Sema mama, sema.
Wanaume wao unapokuwa na BP utakapokufa anachukua jiko la pili.
Anaoa mwingine?
Uongo kweli?
Anaoa. Sawa.
Wanaume wa zamani wenzetu walichokuwa nakifanya, anaenda safari, anaporudi, ndio maana unakuta kwamba kama pana wazee hapa bado wanaishi. Anaporudi nyumbani akiwa jirani yuko kama pale, kama kuna kimgahawa, kuna soko, kuna kilabu, anakaa chini na kabegi kaka, anamwambia mtoto njoo, chukua ili begi peleka pale nyumbani. Anamwandaa mama ili kama kuna mtu atoke pale. Lakini sasa hivi mwanamke amesema surprise nitakapofika na mstua. Unapofika miguu juu wewe. Alafu anaendelea na yule mwingine. Uongo kweli?
Hapo sasa kweli.
Ni kweli. Usipende kufumania. Usipende kufumania, tutafute pesa, tuinue uchumi kwenye kaya.
Point mama hiyo.
Kwa sababu kama utakuwa na BP halafu ukafa, taifa litaendelea. Sisi tunawategemea wanawake jamani.
Haliendelei. Watoto wanabaki yatima.
Hivi hapa tukisema wanawake oye, Mama Samia oye, wanaume wangesema oye, lakini sisi tukisema Mama Samia oye.
Oye!
Je, ukipata BP? Kwa hiyo niwahamasishe wanawake wenzangu, tujitahidi sana tunapokuwepo kwenye kaya, acha usichunguze simu, utapata BP.
Sawa. Hapo kweli.
Na wewe fanya surprise, ulienda safari, fika sehemu, weka kabegi, mwambie mtoto peleka begi nyumbani, baba atajua mama anarudi, kuliko kuanza kurukia dirishani, atatokea mlangoni.
Hey.
Kwa hiyo niwahamasishe sana.
Sasa hivi mnawakagua watoto? Hamwakagui. Una tena mtoto mwenyewe hata kadogo kanaoga kenyewe, ukikakuta katoto kana viramani kama bendera ya taifa au jezi za Yanga ile yenye bendera, si unajua bendera ya taifa. Tunamkuta mtoto kaoga huku maji yameingia, huku hajaingia, huku pamepauka. Hatuna mpango nao. Uongo kweli? Turudi mfumo wa zamani. Mtoto angefanyiwa kitendo kibaya sasa hivi, siku hiyo hiyo mama ungejua. Tunawaacha watoto, hatuhangaiki nao. Sisi tunatakiwa tuwe walezi wa kwanza wa kuwatizama wale watoto. Lakini kingine, Wabena tuna siri, tunafichana sana siri. Hata mtu kafanya baya hatusemi. Hivi kweli wewe mzazi, hata kama mtu ana hela au ni kiongozi kakufanyia mwanao kitendo kibaya, wewe unamuogopa? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Maana yake ukimwachia yule mmoja ataendelea kuharibu mwingine. Labda niwaambieni kitu, mwenyekiti, mimi kuna shule X, kuna wazazi wengine wanasema hata mimi mwanangu aliniambia mwaka juzi. Kwa nini ulikaa nalo kimya? Yule mwalimu anawaharibu watoto wadogo wa form 2. Hata kama ana maradhi anawaambukiza. Kila mwaka anachagua watoto. Kweli wazazi tumekaa tunayajua hayo, tumekaa nayo kimya, hatusemi, tunamuogopa nani? Mimi niseme sisi kama Chama cha Mapinduzi, tukijua mzazi na wewe umelijua hilo jambo ukalifumbia macho na wewe ndani, sisi ndio tunakuwa chanzo ya watoto wetu kuharibika. Tunayajua lakini tumefumbia kimya, tumekaa kimya, hatuyasemi. Askari yeye ni askari ni nani? Kazi yake ndio hiyo. Yeye akamate wahalifu, sio kuharibu watoto wadogo. Mtoto kama unapenda basi watoto wa shule, wewe chukua mke wako nenda kampimie sketi ya shule, avae apite mbele yako, basi ulizike naye. Si unapenda wanafunzi, basi mvalishe mke wako avae sketi, ujue umetembea na mwanafunzi. Lakini kweli tunawafanya sio mambo mazuri na hayakubaliki. Kwa ninaomba wazazi Tuweze kutoa taarifa tukisikia mambo haya. Wapo viongozi wenu hawa UWT hawa. Huyu mwenyekiti huyu si tu mwenyekiti wa UWT wa wilaya, lakini pia anashughulika, hiyo kwenye NGO ambayo inashughulika na mama na mtoto. Mkimpa taarifa huyu anajua sehemu gani za kufikisha. Mkitoa taarifa kwenye chama, tuna viongozi wetu wa chama wapo wakata, kina mzee Mangula, katibu huyo muda mrefu, wanajua. Toeni taarifa. Hakuna aliyopo juu ya nini? Juu ya sheria. CCM oyee. Kwa kina mama tutakuwa jeshi kubwa, lakini kwenye hili tutaangushwa. Tutakuwa jeshi dogo. Tumeelewana kina mama? Sasa hivi ni 50-50. Rais si mwanamke? Si ndio? Naibu spika ni nani?
Mmeongea vya kutosha. Maneno mlioongea yamenipa uchungu sana juu ya walezi na juu ya family. Nimesikitika sana juu ya family hizi kuangamia kwa matatizo haya bila kujua. Wazazi tunajua, lakini hatujui tendo gani linalofanyika shuleni au wapi, mazingira ambayo ni nyeti ambayo hatuyajui kinachofanyika ni nini. Sisi tuko mashambani hatuelewi ni nini. Mtoto anaweza akapita siri kufuatana na maelezo ya yule mwajibu ambaye amefanya makusudi ya kumfanyia vibaya mtu yule. Naomba mtusamehe sisi walezi kwa haya yote. Si makusudi yetu tuliyozaa, ni makusudi ya wale wahalifu ambao wanafanya mambo kama haya. Ni vijana ambao wanashinda vijiweni na ambao wanavuta bangi. Si sisi ni walezi kamilifu, tunaelea watoto na kwa mazuri tunasikia. Hatuwezi kuangamiza familia yetu kwa uchungu wa miezi 9 ndani ya tumbo letu. Hatuwezi, kwa sababu tunajua uchungu. Hatuwezi kuangamiza family kama yangu. Mimi naomba mnisamehe kwa haya yote niliyoongea na yanatosha. Kwa mtu yeyote.
Cheo cha uaskari anaenda kwa yule mama aliyemfanyia yule mtoto, anampa fedha kidogo au anamtishia. Hiyo nina ushahidi kabisa, zipo. Kwa sababu ya kile cheo cha uaskari yule mama anailikunika, na hapo huyo labda ni askari au ni mwalimu au ni mtu mkubwa tu, amemfanyia yule mtoto ana magonjwa, mtoto anapata maambukizi, taifa linakuwa limeanguka kutokana na yule mtoto, ndoto zimekatika za yule mtoto, lakini yeye watoto wake wanasoma. Hiyo ninaomba kama wanawake na kama viongozi wa wilaya UWT, ebu wanawake msiogope kwenda kwa hawa wakawasaidia. Watoto wengi wamekuwa wanaangamia kwa sababu wabakaji si mtu wa bodaboda, mwingine ni mtu mzima tu, unaweza ukaona ni askari. Huo ushahidi tunao. Mwingine utaona ni mtu mwenye fedha zake amembaka mtoto mdogo. Sasa kwa kuwa wewe ni mwanamke, ni muoga, hujiamini, unakaa kimya, unapoteza mtoto wako, anakuwa na maambukizi. Ni bora uingie ndani ya ndoa upate maambukizi, lakini sio mtoto wako anabakwa na mtu mzima anapata maambukizi. Kwa hiyo ninaomba sana sana hilo mlitilie mkazo.